Bana, nimeona SMS hapa ya anaitwa Feti kutoka 97.7. Hiyo ni Tanga hiyo. Anasema nawapenda mpaka nawapendelea jamani, natamani kipindi kisiishe. Joh Makini na mkubali vile vile, noma kabisa.
Bless up, bless up, bless up.
Bana, watoto wa kike wanapenda sana ngoma zako mkubwa. Sijui dawa gani ulitumia, utatuambia baadaye. Lakini Febi
It's a blessing.
Mimi ngoja, yes, sawa. We have Mwamba wa Kaskazini atatuambia kwa sababu hata mimi zote ambazo amezicheza sema nimeziimba, shahidi mtu
Shahidi kameramani.
wake wa kameramani anazo mpiga picha, ehe, nimezichapa zote alizokuwa nazimba, atatuambia why tunazipenda watoto wa kike.
Kumbukumbu anazo mpiga picha.
Lakini this time around naomba niwaambie taarifa kutokea Yas. Unajua kuna vile maisha yanakunyokea mpaka watu wako karibu wanakuwa wanashangaa like unaweza weza vipi? Yani kila hatua na mpango ambao unauweka kwa ajili ya maisha yako unapata suluhisho chap. Na hii ndio maana tunakuambia mix na tunakuambia kila hatua mix kutokea Yas. Na tukisema kila hatua mix tunamaanisha kwamba katika kila hatua ya maisha yako mix tuko na wewe. Iwe umekwama salio la mix halitoshi kukamilisha muamala wako muhimu, basi tunakupatia mkopo bustisha. Ikiwa unataka kukamilisha mipango yako ya maisha tunakupatia Nivushe Plus. Na uzuri ni kwamba sio mikopo tu, tunakupatia pia mpaka kibubu ambacho kinakuwezesha kuweka akiba kwa urahisi ili kukamilisha malengo yako ya baadaye. Si unajua maisha ni kujipanga, of course ndio iko hivyo wanangu. Upande wa malipo ikoje? Hakuna tena kutembea na cash kwa chochote kile ambacho unataka kulipia, iwe ni huduma ama bidhaa, unalipa tu kwa simu chap chap kwa haraka, mambo yanakuwa very easy. Nafikiri hatuna kingine cha kukupa wewe, ni kukaa tu home na kuendelea na maisha yako, kwa sababu kila hatua mix na utatushukuru baadaye. Sasa ili kufurahia huduma kama hizi, bonyeza nyota 150 nyota 01 Roma leli, ama pakua Mixx Super App kukamilisha miamala yako kwa taratibu fresh kabisa na kwa uhakika. Kila hatua mix ni zaidi ya pesa.
bana, washikaji zangu pale YouTube anaitwa C Joseph Kante anasema pamoja sana hadi tamati. Jamaa anasema anaitwa Ibrahim Yoeli Sehaba anasema oya pande za Sinza tuko live EastAfricaRadio. Lakini pia jamaa anasema anaitwa Eric Rema anasema tuko pamoja PB hadi tamati. Jafari Kopo anasema Moshi Kilimanjaro na wapata vyema kabisa kutoka mjini Moshi, pamoja sana hadi tamati. Lakini pia kwenye simu hapa anasema Rich Msafi namkubali sana Joh Makini, hasa ile ngoma ya mchele mchele noma sana huku pande za Singidani by Jennifer. Again, huyu ni mtoto wa kike mwingine mkubwa anazungumzia ngoma yako.
Oh yeah.
Unaona?
Oh yeah. Oh yeah.
Kitu gani maybe unaweza ukasema when it comes kwenye wasanii wa hip hop kuonekana kwamba watoto wa kike waga sio favorite wenu kabisa, yani kwa sababu
Sio kweli.
ikitokea story ya kuonekana kwamba kuna watoto wa kike wanapenda hip hop wanasema ah bana, sio swala dogo ujue.
Nahisi mitazamo tu kwa sababu mimi naweza kusema ni mmoja kati ya wasanii wa rap ambao nina mchango mkubwa sana kuongeza mafansi wa dada kwenye kiwanda cha muziki wa hip hop.
Sure.
Yeah, nadhani ni aina ya nyimbo sometimes watu wengine pia wanaweza kuta unajua watoto wa kike mwingine anaweza kuwa anapenda tu muonekano wako, labda mwingine anavutiwa na lifestyle.
For sure.
Lakini kikubwa ni muziki. Naamini ni muziki wangu ndio umekuwa ukiwavuta kwa sababu yeah, nafanya muziki mzuri.
All right.
Si ndio?
Yeah. Niko lovable.
Yeah, for real, for sure, for sure, for sure.
Napendeka, napendeka, napendeka.
Kabisa, kabisa, kuanzia kila kitu, muonekano mpaka mistari ambayo wanaandika kwenye kazi
Yeah.
Wewe
Oh yeah?
zake.
kama mwanamke hapa, hebu ngoja kwanza debate tuibalance.
Oh yeah?
Wewe kama mtoto wa kike unapenda nini kwa Joh Makini? Wakilisha wengine.
Asikiza nikwambie, muziki wa hip hop ni muziki mzuri na unakuwa mzuri zaidi ukifanikiwa kutengeneza vitu ambavyo vinaimbika. Watoto wa kike mara nyingi hatupendi kujichosha sana akili na vitu kama hivyo hapo. Imagine tunachopiwa chorus kama wa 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 wa, unajua zile vitu kama hivyo.
Wow, we wo.
Sio ama asiri, yani sio mambo mengi kivile, lakini pia aina mistari ambayo anaiweka, oh no maana nusu. So hiyo kitu pia inaisababisha sisi tunakuwa tunaipenda sana.
Bless up. Bless up.
Sasa tukirudi kwenye hip hop, miongoni mwa watu ambao mnasifika kufanya muziki wa hip hop biashara ni nyinyi weusi kwa ujumla. Na ni kitu ambacho wadau wengi wa muziki wanakipiga kelele, like wasanii wa hip hop wafanye muziki wao biashara ili vitu viende. Tuko na DJ LB jana akasema vile ambavyo inahitajika wasanii wa hip hop waweke nguvu yao kwenye muziki wao upande wa biashara. Ninyi mnawini wapi ili wengine wajifunze kupitia kwenu?
Mi nadhani hakuna miujiza sababu kama nilivyosema mwanzo, hivi vitu siku hizi viko wazi. Yaani njia za kufanya kitu chako kifike mahali fulani, kuna watu wataalamu wanaweza kukaa nao kwa kuchorea drafts, let's say unataka kurelease wimbo au labda una project yako fulani au unataka kujibrand, kucreate namna ambavyo unataka wewe unaonekana na wewe unasikika. Kwa hiyo hii vitu inabidi viende kama package, kuanzia muziki wako na brand yako. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa corporate wanaangalia sana hilo swala la brand apart from your music. Unaweza kuwa na muziki mzuri lakini brand yako kama haiwezi Kujiassociate vizuri na wao hawawezi kukutumia. Kwa hiyo nadhani discipline ambayo tumekuwa nayo kwenye game, namna ambavyo tumekuwa wabunifu, hatuogopi kufanya kitu kipya, kwa sababu nakumbuka wakati tunafanya gere, unajua baadhi ya rappers na watu wengine waliona kama jokes, sababu ilikuwa inaonekana kama kudondokea mdundo wa trap kama ni yani sio real, which was wrong, watu walikuwa wako wrong. Tukafanya gere na nakumbuka tulikuwa studio, tumemaliza kurekodi I See Me na Real akasema bana, bro na beat fulani hapa. Yani akahisi kwamba akipiga ile beat naweza nikamind.
Okay.
Kwamba beat gani hiyo, beat ya trap nini nini nini.
Oh, unamwambia wewe na real vipi?
Akasema yani usitumie nguvu, unaweza kufanya kama unatania tu, lakini msipoipenda fresh. Aka press play. Den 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 den. Na kweli mimi nilianza kama utani tu kubadili hizi mboga mbili tu tabu kwa Mswahili. Nilikuwa na freestyle ile verse.
Okay.
Tukaiweka kwenye microphone. Kusikiliza, nikaimalizia kama imeisha. Tukatengeneza chorus jina lako na Niki wakaja kesho yake kumalizia verse. Ule wimbo ulivyotoka hadi sasa hivi hapa, twende sehemu yoyote Tanzania, Afrika Mashariki, hakuna wimbo mkubwa wa trap kama Gere wa hip hop ambao ulienda na umeenda na bado unaishi.
Oh yeah.
Kwa hiyo hatukuogopa kufanya vile, ingawa watu wengi walikuwa na mtazamo tofauti juu ya trap music. Kwa hivyo utofauti, kuthubutu, kujituma na kuwa na discipline ni vitu ambavyo vinasaidia sana msanii kutengeneza brand yako katika namna ambayo itakuwa rafiki kwenye soko.
All right.
Yeah.
That's so good.
Ina sound unyama sana. Mkubwa, tulipiga story na Fid Q kama wiki 3 hivi zimepita hivi nadhani. Na bila shaka inawezekana ukawa ulikutana na video zake akizungumza. Tulimuuliza kuhusiana na the way ambavyo game, kwa sababu ilikuwa ni heshima ya Bongo Flava, so tuka throwback kidogo back in the days wakati game inapushiwa. Na kwenye mazungumzo yake, moja ya kitu ambacho alikizungumza, aliongelea swala ambalo lilikuwa linaonekana kwamba wewe pia ni moja ya watu ambao ulikuja kumpa challenge yeye kwenye game ya hip hop. Na kwa maelezo yake akasema kwamba ni kama kuna kituo fulani kilikuwa kilianzisha huo mchongo wa kumpush Joh aje amdondoshe Fid Q.
Oh.
I wanna know kwa upande wako wewe, kwenye muda ambao story kama hizi zinakuwa zinaongeleka, inakuwa ni una feel proud kuona kwamba labda kwa sababu kulikuwa kuna mtu ambaye anafanya vizuri, then ujio wako ulionekana kwamba pia umekuja ku challenge ka game kwa muda ule, au ulihisi kwamba kuna namna kama inakuharibia kwenye connection yako na brothers ambao uliwakuta?
Mitazamo ya watu katika namna yoyote ambayo wewe unapambania dream yako, huwezi kuwa unabishana na kila mtazamo wa kila mtu.
Yeah.
Sure.
Umesoma, kila mtu anaweza kusema vile ambavyo anaona yeye, lakini mimi kwenye hii game sikuja kama, yani sikuwa naona mtu yoyote wa kumchallenge, sababu still mpaka sasa hivi hakuna mtu wa kunichallenge mimi. It's me versus me since day one.
For sure.
Na toka nimekuja, manake inawezekana hata hao watu wanaosema wenye hizo story zao wamenijua katika hizi nyimbo ambazo zile hits, lakini hawajafuatilia background yangu, hawajui ni nyimbo ngapi nishawahi kurekodi, hawajui njia ngapi ngumu nilizipitia hadi kufika hapo nilipofika. Kwa hiyo mtu akisema kwamba mimi nilikuwa na bebu, anasema okay fine, kwa sababu kwenye soko watu wanachukua kitu ambacho kinauzika. So I was hard.
Si ndio?
I was hard. Chochote popote was hard. Yeah, it was hard.
You mean business.
Chochote popote was hard. Zamu yangu was hard. Karibu tena was hard. Hit tracks, team zimelipiwa, hizo ni hit tracks.
No man, no.
Ni aje ni vipi, hizo ni hit tracks.
Kali. Kali sana.
Sidhani kama kuna msanii wa rap ananishinda mimi kwa hit songs za rap hapa Tanzania. I don't think so.
Haikusaundi kama umebebwa. Ambacho kilikuwa kinaonekana ni kama challenger. Na Fidi, nikiwa namalizia mkia ambacho anakizungumza Rich alisema kwamba he was a good challenger.
Yeah.
Joh ni katika watu ambao binafsi naheshimu kwa sababu alinifanya nikafikiria mara mbili mara tatu, like yo, this is the guy is serious sasa.
Unajua ushindani unaboresha kama ukiuchukulia positive. Yeah, na kama unafanya vitu na hauoni ushindani inawezekana pia, lakini ushindani kwenye hip hop, who is the best, who is the number one MCs every time, kwenye kila era, kwenye kila kizazi upo, na ndo utamu wake. Kuna kuwa kama kwenye soka unavyoona kuna vitu vinaitwa derby vinanogesha mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hivyo sioni kama kilikuwa ni kitu kibaya kama watu walikuwa na mtazamo huo, na kama yeye pia alikuwa anaona kama mimi ni a good challenge for him, though mimi sikuwa namuona kwenye nikiangalia mbele kwenye game yangu, sababu nilikuwa na malengo yangu na target zangu zilikuwa tofauti.
Yeah.
Mimi malengo yangu yalikuwa ni kuongeza mashabiki kwa wengine zaidi kwenye kiwanda cha muziki wa hip hop, kitu ambacho nilifanikiwa na namshukuru Mungu kwa hilo. Yeah.
Very nice. Juzi kati niliona kuna sehemu
Tukimaliza hapo sasa, feedback ya kile ambacho kilikuja kuonekana kwamba labda Umeletwa kwa ajili ya kushindanishwa na watu.
Sikuletwa, mimi nimetoka Arusha, nimekuja zangu Dar mwenyewe.
My point ipo my point inabakia sehemu gani mkubwa?
Please.
Kwenye hizo story manake hata wewe umeshazisikia pia. Ukizipokea wewe huwa una feel kitu gani? Kwa sababu kuna time niliona mlikuwa mmepiga picha wewe Fid na AY, watu wakaza wamekutana tena, ni kama ilitengenezwa afu na nyinyi pia mkawa hamuonekani mkiwa pamoja, au mlikuwa mnaifanya kama biashara pia na nyinyi, kwa sababu mlikuwa mnaona kwenye game kama inaongeleka mkaamua na muivae?
Hapana, sifikiri hivyo, lakini sisi sio watu ambao tulikuwa tunaishi pamoja, sio watu ambao tulikuwa tunakutana sana.
Sure.
Na mimi na Fid hatujawahi kuwa marafiki, lakini mimi sidhani kama tumewahi kuwa maadui. Kwa hiyo tukikutana tunasalimiana, tunakaa, tunapata vinywaji pamoja, tunapiga story nyingi tu.
Sure.
Yeah, kwa hiyo tunaheshimu mitazamo. Mimi naheshimu mitazamo ya watu kwa sababu huo ndio utamu wa wenyewe wa muziki wa hip hop.
Kwa game.
Yeah, watu lazima, watu unajua ukiwa unaweza sana, watu wanaona kama inawakinaisha kidogo, wanaanza lakini hebu tumlinganishe na nani huyu, wanakutafutia. Sasa mimi nitakwambia, mimi na hizo records, mimi nilipokuja kwenye game sio Fid tu.
Okay.
Kuna kipindi ilikuwa Joh Makini versus Chidi Benz,
I remember.
Sure.
ikapita ikaja Joh Makini versus Roma, ikapita. Kwa hiyo unaona Q, Roma, Chidi Benz, why me?
Why you?
Yeah, why me?
Then okay.
Because I am the best. Kwa hiyo watu kila wakati wanatafuta kitu cha kulinganisha, vinakuwa vitu vingi vingi, wengine wakasema Jigga, nikasema hiyo sawa.
Kwa nini ulikubali Jigga?
Is my role model.
Kwa hiyo katika watu wote umewakataa, lakini Jay-Z hii itakuwa iko sahihi.
Ile nikasema hii mkileta hii tunaondoka hii. Yeah.
Umenikumbusha kitu kwenye mechi za ugenini ya Roma. Alizungumza kwamba kulikuwa kuna wasanii, msanii na kakake walimkimbia backstage, watu mtaani kama ambavyo inavyokuja hizi scenario, wakasema ni Joe huyo na Niki. Sijui kama umeshawahi kukumbana na hicho kitu kweli kimetokea, au sijui unaizungumziaje hii, kwa sababu inabidi tu clear, watu wanaisema sana.
Sisi hatujawahi kukutana na kitu kama hicho. Actually, sidhani kama alikuwa anazungumzia mimi na Niki, kwa sababu mimi na Niki watu wazito sana kwenye kiwanda cha muziki wa hip hop, na kwa mtu kama yule ambaye ana rap flow moja hawezi kutuzungumzia sisi hivyo.
Roma na rap flow moja.
Yes. He is a good rapper, a good writer, mashairi yake yanapendwa mtaani, lakini kidogo kwenye upande wa kuswitch flows sio moja kati ya MC ambao naweza nikawahesabu, lakini naheshimu anachokifanya.
Yeah. Nice.
Ndio.
Yes.
Na vipi kuhusiana na, kuna comment yako niliona juzi, ulisema watu mkishauriwa msiwe, kama ulikuwa unaambia watu msiwe wakali. Hii ilikuja baada ya kauli ile ya Diamond na Naomi Dimpoz ile. Ila nataka sasa wewe uniambie unahisi kwa nini ya watu kufanya kazi ile kauli ya watu kufanya kazi ile.
Ile ya watu kufanya kazi.
Unahisi kwa nini watu waliichukulia vile ambavyo walivyoichukulia kwanza? Joe.
Mimi nadhani mtaa unatupa majibu ya what is going on. Kwa hiyo kuambia watu wafanye kazi sio kitu kibaya, kwa sababu end of the day guys, lazima watu wafanye kazi. Sijui labda pengine watu hawakuvutiwa na namna ya uwasilishaji wa ujumbe husika, lakini to me ujumbe wa kuambia watu wafanye kazi sio kitu kibaya. Labda unawaambia kwa staili gani? Sasa sijui watu wao walitaka waeleze kwa staili gani, na nisingependa kwenda deep sana kwenye hiyo, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo vinahusu watu wengine. Actually leo mmenipata kidogo, sababu wasipendi sana kumention majina na kuzungumzia watu wengine, lakini sometimes tuna share vile ambavyo, lakini mimi naheshimu watu wa mtaani.
Yeah.
Swala la kufanya kazi ni muhimu. Tufanye kazi, tujitume. Kila mtu ulichoshika shikilia. Unaweza kawa unaona kama hakuna njia, lakini deep inside you kuna kitu ambacho Mungu amekupa, hata kama ni kidogo, wewe anza nacho, anzia hapo hapo ulipo. Anything can happen, kwa sababu huwezi kujua. Hata kama kuna vitu unasikilizia, unasubiria, lakini uwe kuna mahali kuna kitu unakifanya.
Si ndio?
True.
Yeah.
Bana,
Yani tafuta tu kuna kitu wewe unakifanya.
si ndio?
Yeah.
Usio upo upo tu.
Yeah. Jitahidi tu. Najua inakuwa ni tight sometimes, lakini umeshazaliwa huko duniani na ukiangalia nyuma mbali mbele mbali unakutana na mambo mengi, ili mradi tu hatari, unyama, kuna utu na itikali.
Yeah.
Komaa.
Mambo ni mengi.
Yeah.
Hivi ushasikizaga ngoma ya Jisachi ya Diamond na Jizi Mabovu?
Hapana, sikusikiliza.
Bana, basi ukipata time uisikilize ile. Ungekuwa umeisikiza nataka nijue ile beat ulivyoisikia ulikuwa unajiona mle, kwa sababu ndoto ya Simba alisema kwamba ilikuwa anatamani wewe ndo ungetia verse mle. Sasa ile beat nilikuwa natamani kama ungeisikia uone the way ambavyo kwa mwamba na vitu vyako ambavyo ungeweza kuvidondosha mle ingekuwaje.
Mimi mwenyewe Binafsi sikuwahi kujua kama alikuwa rapper, ni story ambazo nilikuja kuzisikia kwenye interview zake wakati ambapo ameshakuwa star.
Sure.
Kwa hiyo hata hiyo ya kusema kwamba yeye aliwahi kunicheki, alitaka mimi niimbe kwenye hiyo, mimi sikumbuki kama kuna mtu kama yeye aliwahi kunipigia simu akaniomba collab. So I don't remember, sijui hicho kitu kilitokea wapi. Yeah.
For now vipi lakini si mnaweza mkaua? Au wewe uko busy tena na wewe, maana sasa hivi umekuwa mtu kidogo tu unaweza kusafiri sasa hivi upo na mtoto tena kwenye nchi za watu kucheza mipira nini, ubize pia umekuwa game.
Sijawahi kuwa na shida unajua na msanii yoyote, na mimi kama unanifuatilia toka nimeanza muziki wangu sijawahi kufikiria kutengeneza yani shida na msanii au vitu kama hivyo kwenye media kama sehemu ya promotion ya muziki wangu.
Na for sure.
Ingawa kuna watu wengine wanafanya na sisemi kama ni mbaya, kwa sababu wakati mwingine mnaweza mkawa na makubaliano yenu ya kuchangamsha game wanasema, ambayo wakati mwingine kibiashara inaweza kufanikiwa.
Yeah.
Kweli.
Sio kitu kibaya, lakini kwangu mimi binafsi sijawahi kuwapata hiyo idea wala kufikiri kwamba ni nahitaji kufanya kitu cha namna hiyo muziki wangu uende. Nilikuwa naamini muziki wangu unaweza kwenda bila kutengeneza scandal, ugomvi na any kind of beef na mtu yoyote yule.
For real.
Yeah.
Kwenye asili umesema elimu ni bure, maarifa ndo gari.
Maarifa ndo ghali. That's why hakuna namna mpya ya kupika ugali.
Hivyo gari namna yake ndio ile ile tu, maji yachemke, unga.
Mimi toka nazaliwa mimi nimekuta hivyo hivyo. Wewe unasemaje? Au una style
Hawezi hata kuugandisha.
au nyege tokoni unafanyaje?
Hapana, ndo vile vile mzee wangu. Sina namna.
Lazima tu maji yachemke, uweke unga.
Uweke uji, uji ukiwa mzito usonge.
Bana, maarifa yanakuwaje gari afu elimu inakuwa bure?
Maarifa ni kitu ambacho mara nyingi kinategemea wewe ujiongeze zaidi kukitafuta. Umenisoma eh? Kwa sababu kama ambavyo unaona sasa hivi serikali yetu inatoa elimu ni bure, ni jambo la safi sana, watoto wanaenda shule ya msingi free.
Nakuelewa.
Lakini kuna maarifa ni kitu ambacho sio kila kitu utapata darasani. Maarifa mara nyingi yanapatikana pale mwanadamu wewe mwenyewe unapoyachimba na kuyatafuta kwa kujiongeza. Yanapatikana gali kwa maana ya kwamba muda, unajua watu wengi hawapendi kuchukua muda wao kuchimba labda kusoma au kujua kitu fulani, yani nje ya vile vitu ambavyo ni basics anafundishwa kila siku.
Ambao ni gari sasa haya. Sure.
Unaona eh? Kwa hiyo ugali wake ule ni hiyo, yani kutenga muda wako na kukubali kwamba kitu fulani mimi sikiwezi au nataka kukijua, nichukue muda zaidi kujifunza. Imekuwa kidogo ugali wake uko hapo kwenye time.
Kwenye time.
Yeah.
Lakini pia hapo hapo kwenye mistari ambayo inapatikana kwenye ngoma yetu mpya Asiri, unasema self defense ndio mimi nachoma hii sindano, Dr. Dre dini yangu msimamo, Cassius Clay.
Yeah.
Tukisema dini yako ni Dr. Dre, nini kwa kinamaanisha?
Hapo unajua kuna namna bars zimepangwa, lazima utulie kidogo kuweza kuelewa. Yani neno la katikati linaenda na neno linalofuata au linamalizia neno lililokuja nyuma. First thing first, wasipendi mashindano. Self defense ndio mimi nachoma hii sindano. Yani hii sindano ya self defense mimi ndio nachoma.
Okay.
Dr. Dre.
Ndo dini.
Si Dr. Dre imeingia pale kwa sababu ndio mimi nachoma hii sindano, sio na daktari. Sasa kwenye hip hop mimi ndo naichoma, yani Dr.
Si ndio?
Dre. Dini yangu misimamo, Cassius Clay. Cassius Clay ni Muhammad Ali. Anasifika kama mmoja kati ya mabondia ambao walikuwa na misimamo mikali sana mpaka kwenye imani yake ya kidini
Okay.
Ya kidini, yeah, sure.
na hata upiganiaji wa vita dhidi ya ubaguzi wa rangi alishiriki sana. Kwa hiyo Cassius Clay, dini yangu misimamo, Cassius Clay ndio Muhammad Ali.
Muhammad.
Yes, yes.
And that's why ukasema hizi ni Muhammad Ali froze.
Yes, yes. Muhammad Ali imetajwa mara mbili kwenye huu wimbo na huwezi kuamini sikudhamiria, it was just ilikuwa inakuja tu.
Okay.
Yeah.
Vipi lakini jezi ya Simba sunayo?
Ipo kwenye gari. Kidogo niivae. Jana nilikuwa nimeivaa. Actually nilikuwa nije kwenye interview jana.
Of course, yeah.
Yes, jana nilikuwa nimevaa jezi yangu, shahidi mdogo wangu hapo ya Simba. Nilikuwa nimevaa kwa makusudi nije nayo kwa sababu mimi bado ni Simba hata kama tumepoteza mechi ya Yanga.
Si ndio?
Okay.
Yeah, kwa nini sasa sijaivaa leo tena?
Hivi ile game ya juzi ulikuwa unaangalia kwenye TV maskani?
Yes.
Ile chuma ilivyoingia vipi mkubwa?
Ile goli ni offside.
Hapo unaongea kama mtu unatazama, mtu unatazama.
Sasa linakuwaje goli sasa? Linakuwaje goli wakati offside?
Sikiza. Mara nyingi timu nyingi kwenye ligi yetu zimekuwa wanufaika wa matokeo kutokana na madhaifu mengi sana ya waamuzi wetu.
Nimependa hilo neno timu nyingi.
Ni timu nyingi, sio Yanga tu.
Yeah.
Yanga na wenzao wengi wanakuwa wanufaika sana kwa sababu alafu unajua pia Teknolojia bado haijawawezesha kuona kitu kama kile.
Si ndio? Sasa kwa mjadala mimi nafikiri tu.
Ile pale ilikuwa ni tukio la haraka sana. Na kwa namna alivyokaa yule jamaa alikuwa ameotea mjanja mjanja yule. Kakaa offside afa akarudi, bado alikuwa analeta interaction pale. Yaani ile inakuwa offside kwa sababu yeye ni mnufaika.
Yeah.
Kautamani mpira.
Yaani alikuwa kaotea na move anaiona.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa yani alipata muda wa kuamua bila, kwa sababu hakuna mtu ana habari naye, wewe si umezidi. Sasa aliporudi upande huu ambapo sasa watu mpira unachezwa, offside inaanzia pale, ameshiriki.
Si ndio?
Nakuelewa, nakuelewa.
Ameshiriki pale. Kwa hiyo kwa wataalamu wa soka lile sisi tunasema lile sio goli.
Bana,
Lakini sisi kama Simba tumepoteza, it's okay. Mpira una matokeo matatu, draw, kufungwa na kushinda. Tumeiona timu yetu, tumeridhika na kiwango walichokionyesha. Tunaamini tuna mapungufu machache kidogo kwenye finishing, lakini tutarudi vizuri.
Mara ya sita kaka.
Yeah, ni football.
Bana, dondoo za michezo zinafuata. Wakanda yuko hapa, utasema vizuri na mwamba.